Na kuona leo zimekuwa sita, sio?
Yeah.
Ulitegemea?
Nilitegemea. Nilitegemea. Moja kati ya vitu ambavyo niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tulichokipata kwa siku ya leo. Tumekuwa na mchezo mzuri tofauti na mchezo uliopita, na hii ni darasa kwa wanayanga wale ambao wanataka kukata tamaa. Usikate tamaa kwa sababu timu yetu bado iko bora, timu yetu ni nzuri, viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Umeona kazi kubwa inafanyika. Tunaona maneno mengi tunasema kwa nini Kangarombo acheze, kwa nini hivi na hivi. Tulieni, huu ni utaratibu wa mwalimu. Mchezaji bado yupo, anatakiwa apate fitness, ameshakabidhiwa mwalimu, ni jukumu lake. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi kwa ushindi huu. Niseme tu kwamba baba mwenye nyumba hana gubu. Kiukweli moja kati ya wenye nyumba ambao wako safi na salama ni KMC. Hawana gubu hata kidogo, hawana maneno. Kwa hiyo baba mwenye nyumba, nafikiri tumelipa kodi salama. Tumekutana naye kwenye kikao cha familia, tumeweza kulipa kodi vizuri. Tumwambie tu kwamba tumemalizana. Ila tu baba mwenye nyumba waangalie watu wa pili nao, wapangaji wenzetu. Kama wanagubu, kaa nao vikao waondoke.
Unajiona mkidumu kileleni ndani ya muda gani?
Kwangu mimi niseme tu kwamba hapa nilipo, nipo kileleni. Kama naye aliyoko nyuma ambaye hajacheza mchezo, kama atakuja kuwa kileleni na yeye sawa, tutakimbizana hivi hivi. Kwa sababu kileleni usitoke we mwana Simba kutamba kwamba po kileleni kuna baridi. Saa hizi utasema nini? Mimi nishakaa toka juzi ile wanatupigia kelele. Kileleni kuna baridi, kuna baridi. Kuna baridi gani ndugu yangu? Kaa utulie, hichi ni kipindi ambacho lazima tukubali kwamba ligi ni ngumu. Ligi imekuwa ngumu kutokana na nini? Timu zimejiandaa. Yule ambaye alikuwa anategemea kwenda kuchukua pointi 3 inabadilika, anaingia na kaza na kukazia. Unaweza kuona jinsi ambavyo mpira umekuwa mgumu. JKT walitubania sisi, lakini ameenda kukubali pale pale nyumbani kwake dhidi ya Singida Black Star. KMC walikutana na Singida Black Star, wakawa na ubora mzuri wakashinda. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kuibeza KMC, usiseme kwamba tumekutana na Kibonde. Muangalie huyo Kibonde unayemsema, moja kati ya vilabu bora pale top 4, huwezi kuacha Singida Black. Lakini Singida amekufa chuma mbili hapa. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ligi yetu imekuwa bora, imechangamka. Watu wanazitaka nafasi. Kushuka daraja sio kuzuri ndugu yangu. Unaweza kumuona Ken Gold ni mtu ambaye tayari huku chini dhaifu la hali, lakini anajipapatua sasa hivi. Kwa lazima tukubali ligi ni ngumu, tumeshinda kwa uwezo wetu kwa sababu ya quality tuliokuwa nao. Unaweza ukaona leo Kiazizi Stefano ameweza kumpa zawadi dada yetu. Yes, happy Valentine Day imeweza kwenda salama kwa dada yetu. Yes, tumefurahi shemeji yetu Kiazizi Stefano. Kibegi kinatembea mpaka sasa hivi. Anaokota. Anaokota Kiazizi Stefano shemeji yetu. Tutegemee kuona ndoa, tule suti safi na tumpongeze dada yetu. Anahakikisha kwamba shemeji yetu anakaa katika mikono safi na salama. Wewe ambaye unaufuatilia mpira, amini kwamba mtoto wa kiume anatakiwa kupata ua fulani ambaye litakayemtuliza atulie. Kwa ukimwona Kiazizi ametulia na ua lile pale, basi kaa utulie kwamba yuko kwenye mikono salama. Tunashukuru wachezaji wetu wanapambana, ushindi umepatikana. Hongera sana viongozi wetu, mmepambana kwa kiasi kikubwa sana. Wewe mwanachama na shabiki, hakikisha na wewe unacheza katika nafasi yako, play part yako vizuri. Viongozi wanafanya kazi yao na sisi tunatakiwa tujitume tufanye kazi yetu kwa kuwasupport viongozi wetu.
Kuna namna unaihofia kasi ya Simba?
Hapana, mimi binafsi si hofi kwa sababu moja. Kwa sababu namna ukiangalia namna sisi tunavyocheza ni timu ambayo ina watu wafungaji wengi sana. Unaweza ukaona akikukosa Kiazizi Stefano atakupitia Clement Mzize. Akikukosa Clement Mzize atakupitia mtoto wa baba mchungaji. Prince Dube atakupitia. Umeona? Atakupitia Pacome. Yaani tuna wafungaji wengi tofauti na wao. Umeelewa bwana? Kwa kwangu mimi si wahofi kwa sababu najua ni baskeli ya miti. Muda wowote itakatika. Sisi tutawachukua. Na tusipowakamata kwa ile staili yetu ya kwamba mwizi wetu tuko naye hapa, tusipomkamata sisi, yani wasipotufanyia msaada wa kumkamata, basi tutamkamata wenyewe tarehe 8.
Tarehe 8. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Tutamkamata. Bana, asante sana.
Shukrani.
Asante sana.